They say destiny is the hidden power
Walisema hatima ni nguvu iliyofichwa
believed to control future events.
ambayo inaaminika kudhibiti matukio yajayo.
Destiny is the hidden power
Ni nguvu iliyofichwa
believed to control future events.
inayoaminika kudhibiti matukio yajayo.
In another way,
Kwenye njia nyingine,
destiny is something as the power behind
hatima ni kitu kama vile kuna nguvu nyuma
pushing you to enter your future.
ambayo inakusukuma uingie kwenye kesho yako.
And the second definition,
Na maana nyingine ya pili,
I told you, is the development of events outside person control.
ni maendeleo ya matukio ya mtu kinyume na udhibiti wake.
And I told you and that the development is under the supernatural power.
Na hayo maendeleo yako chini ya nguvu ya kawaida,
Supernatural power. Nguvu isiyo ya kawaida.
nguvu isiyo ya kawaida.
But in my revelation about destiny,
Lakini katika ufunuo wangu kuhusu hatima,
I told you about destiny.
niliwaambia kuhusu hatima.
Destiny
Hatima
is the purpose of God to send you on earth.
ni kusudi la Mungu kukutuma wewe hapa duniani.
Everyone must know what is his destiny.
Kila mmoja lazima ajue hatima yake ni nini.
In another way, you have to know how and why you came on this earth.
Kwa njia nyingine unatakiwa ujue umekuja kwenye hii dunia kwa nini.
You cannot reach 20, 30, or 40 years, but you don't know why you are living.
Usifikie kwenye miaka 20 au 30 au 40 alafu usijue kwa nini unaishi.
Because your success
Kwa sababu mafanikio yako inategemea na hatima yako.
depends to your destiny. If you don't know what you came to do on this earth,
Kama hujui umekuja kufanya nini kwenye hii dunia,
you will be touching everything.
utakuwa unagusa kila kitu.
Politics, everything, business, ministry.
Biashara, huduma,
And you don't know what you came to do on this earth.
na hujui umekuja kufanya nini kwenye hii dunia.
God spoken to Jeremiah.
Mungu aliongea na Yeremia,
Before I formed you in the womb of your mother,
kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako nilikujua
I knew you. And I ordained you to be a prophet.
na nilikutakasa ili uwe nabii.
It means Jeremiah came on this earth to be a prophet.
Ina maana Yeremia alikuja kwenye hii dunia ili awe nabii.
Jeremiah was born. He didn't know how to speak, but he was already a prophet in the future.
Yeremia alipozaliwa alikuwa hajui namna ya kuongea, lakini alikuwa ni nabii.
He was not able to walk, but in the future, he was already a big, big prophet.
Hakuwa anaweza kutembea, lakini kwa kesho yake alikuwa tayari ni nabii mkubwa.
If you know your destiny, you will not hesitate in what you are doing.
Kama unajua hatima yako, huwezi ukashangaa shangaa ukasita sita kwa hicho unachokifanya.
Destiny is very important.
Hatima ni ya muhimu mno.
And one of the important things I told you,
Na kitu kimoja ambacho ni cha muhimu nilikwambia.
one, I told you to pray until to know your destiny.
Nilikwambia uombe mpaka ujue hatima yako.
What you came to do on this earth.
Umekuja kufanya nini kwenye hii dunia?
Number two, I told you, what the key,
Namba mbili nilikwambia Mithali 18 ile sura ya 16.
the Bible said the gift of someone,
Biblia inasema kipaji cha mtu fulani, kipaji cha mtu fulani
the gift of someone, we give him a place and we introduce him to kings
utampatia nafasi na kumweka kwa mbele ya wafalme, kwenye watu wakubwa.
or to great people. When you have a gift, that gift will introduce you.
Unapokuwa na kipaji, hiyo kipaji itakutambulisha.
Now pray to know what is your gift.
Sasa omba ili ujue kipaji chako ni nini.
Pray to know what is your talent.
Omba ujue karama yako ni nini.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Saidia mzee wangu pale.
Akakushika mkono.
Until we enter your destiny, God will send someone.
Mpaka utakapoingia kwenye hatima yako, Mungu atamtuma mtu.
As we are finishing our 40 days of prayer,
Kama tunapomaliza siku zetu 40 za maombi,
God will send someone who will hold your hand until to make sure you got that job, you got that marriage, you got that promotion.
Mungu atamtuma mtu ambaye atashika mkono wako mpaka ahakikishe umepata ile kazi, umepata hiyo ndoa, umepata hiyo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may God send someone.
Wacha Mungu amtume mtu, wacha Mungu amtume mtu ambaye atashika mkono wako mpaka utakapoingia katika jina kuu la Yesu Kristo.
May God send someone who will hold your hand until you enter. In Jesus' name. Can you say amen? Oh, it was a blessed week.
Ilikuwa ni wiki iliyobarikiwa,
And I told you about destiny and the battle, destiny and the battle for that destiny.
na niliwaambia kwamba hatima na vita ya hiyo hatima.
Okay. Destiny and the battle for that destiny
Hatima na vita ya hiyo hatima
start when you are born.
inaanzia pale ulipozaliwa.
Just do two things.
Hatima yako, fanya vitu viwili:
Don't accept to be born
usikubali kuzaliwa
or accept to die.
au kubali kufa.
But when you are born, you have started the battle for your destiny.
Lakini unapozaliwa, anza ile vita ya hatima yako.
And I told you, the level of your destiny is the level of your battle.
Na niliwaambia kiwango cha hatima yako ni kiwango cha vita yako.
The one fought David,
Kuna mtu aliyepiga Daudi, aliyepambana na Daudi, alikuwa mfalme Sauli,
he was the king, Saul. Because David had the destiny to become a king.
kwa sababu Daudi alikuwa na hatima ya kuja kuwa mfalme.
The one who began to fight Jesus, it was the king Herod.
Yule ambaye alianza kupambana na Yesu alikuwa mfalme Herode,
Because Herod knew that this one will be a king.
kwa sababu Herode alijua kwamba Yesu atakuja kuwa mfalme.
Your battle depends to the level of your destiny.
Vita yako inategemea na kiwango cha hatima yako.
If you don't want to enter your destiny,
Kama hutaki kuingia kwenye hatima yako,
refuse battle.
kataa vita.
Don't accept to enter battle.
Usikubali kuingia kwenye vita.
The of destiny,
Kuna hatima zile zinazotokana na mashetani, kuna hatima zinazotokana na watu, kuna hatima zinazotokana na familia.
they are people destiny, family destiny. But the moja wanapenya kwenye mlango wa fursa sasa hivi, kwenye mlango wa fursa kuna upako usio wa kawaida. Nataka kusaidia watu kupenya kwenye mlango wa fursa. Funga macho na mikono juu kwa jina la Yesu. Na mikono ikifunga macho, kila pepo ya ukoo wenu, kila nguvu ya familia inayokuzuia usipenye kwenye fursa, hata ukipata fursa ya biashara, fursa ya kazi, usiweze kupenya, iondoke mbele yako, iondoke mbele yako, iondoke mbele yako, iondoke mbele yako. Dakika hii, dakika hii, dakika hii, dakika hii. Kuna watu 21 upako usio wa kawaida utakuwa juu yao kwa ajili ya kwenda kuishi fursa, kwenda kuishi fursa, kwenda kuishi fursa. Au watu ni wa pango ya siku 20 ya siku 40. Kuna watu 21, wengine fursa ya biashara, wengine fursa ya safari, wengine fursa ya kazi, wengine fursa ya hela, wengine fursa ya kumiliki kitu. Kuna fursa mbele yako. Na achilia upako usio wa kawaida, ukatembee kwa mtu wa kwanza, ukatembee kwa mtu wa pili, ukatembee kwa mtu wa tatu, ukatembee kwa mtu wa nne, ukatembee kwa mtu wa tano. Kawaida inarejesha kilichoibiwa, inafungua waliofungwa. Na mkutano wote pale, simama wima. Reba shakatayaba. Hautakufa, utaishi. Pokea uzima, pokea uzima. Ninaiachilia kwenye maisha yenu.
Ninaachilia kwenye maisha yenu, ninafungua maisha yenu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, saba. Nafungua maisha yenu, mahali mlipofungwa, mahali mlipowekwa, mahali walipoweka miguu yenu, mahali walipoweka maisha yenu, ninakufungua wote wawili, wote wawili. Naona watarushwa kama kwenye umeme, wote vijana wawili, au wote wawili, au wote wawili, na wafungua, na yule watatu, na yule wanne. Naona moto, naona moto, vijana wakifunguliwa, vijana wakifunguliwa, vijana wakifunguliwa, toko likowekwa, toko likowekwa, toko likowekwa, toko likowekwa. Hey, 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 yakata ya baba, yakata ya baba, yokotorubobo, yakata ya baba, yendele bebebe, power. Maisha yenu yaende kuishi fursa nyingine. Achia, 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 achia. Go. Baba njoo. Na kutoa kwenye madhabahu ya kweli, na kutoa kwa moto, na kutoa kwa moto, na kutoa kwa jina la Yesu, na kutoa kwa moto, na kutoa kwa moto, na kutoa kwa moto, kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yenu kuanzia leo na mkaishi hatua nyingine kwa jina la Yesu. Amen. Ndi nafasi yenu, simama wima. Sikae. Njoo. Rudi nafasi yenu, lakini simama wima. Hao wengine wache hapa. Inua mikono juu. Ewe uliyetumwa kinyume na binti huyu, sikuombi bali na kuamurisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Beba mizigo yako, beba mizigo yako. Kila mmoja simama wima, ache tu, lakini wengine pale wote simama wima. Beba mizigo yako, beba mizigo yako, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka. Tamani kumlea kusimama naye. Huyo mtoto atakuwa mchungaji, atakuwa mhubiri. Nilianza kuhubiri Injili nikiwa na miaka 9. Wote tuliojaa hapa, inawezekana kwa maombi ya huyu nimekesha naye mpaka asubuhi hapa leo, hatujalala. Asubuhi akaanza kupanda juu, kurekebisha hapa, kufanya kazi mbalimbali. Anaomba utafikiri mtu mzima. Huyo kijana atamtumikia Bwana. Tamani kumlea kusimama naye. Huyo mtoto atakuwa mchungaji, atakuwa mhubiri. Nilianza kuhubiri Injili nikiwa na miaka 9. Unahisi kabisa maisha yako ndio imekwisha. Wakati naongea kuna mahali ninapelekwa. Hiyo mahali ni kama mtu ameacha barabara kubwa, ameingia kwenye mtaa. Kwenye mtaa, katikati ya nyumba na nyumba kuna kauchochoro, alafu nyuma hiyo nyumba kuna kauchochoro tena, alafu kuna mahali naona kuna mtu. Huyo mtu ni kama anasaidia watu. Yesu makofi.
Prophesy, Papa. Tabiri baba, tabiri.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Yes, God. God.
Lakini Jehova anataka kuwasaidia kwa sababu naona maisha yenu mnapambana, mna fursa, lakini hakuna kinacho. Ila kuna appointment, lakini appointment mtaitwa Mbagala. Mbagala. Naona Kwanza naona kwa kienda ameenda mara ya pili, lakini mazungumzo haikufanikiwa. Lakini naona sasa wiki hii naona kuitwa, lakini kuitwa kwenu naona kuna mlango ya kufanikiwa. Ndipo Mungu anasema nami niwaambie kwamba wakati wenu umefika. Jinsi umekanyaga hapa, kuna vitu vinafunguka, kuna vitu vinafunguka, kuna vitu vinafunguka, kuna vitu vinafunguka. Kuanzia leo naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza. Go. Tusaidie maji upako pale. Mwezi uliopita kuna pesa tulikuwa tunaweka kwa ajili ya mtaji.
Ndio.
Mwishoni ya mwezi wa 11 ikapotea, maana ikaisha.
Ndio.
Naona pesa inakaribia 300,000, lakini 200,000 na kitu. Alafu baadaye natafuta hiyo pesa, naona hiyo pesa inaondoka, inaondoka, inaondoka. Baadaye ukarudi pale pale. Mungu ananiambia kuna roho ameweka kwako. Hiyo roho huwezi kwenda na kuanza kitu na ukifanikiwa. Njoo. Wiki mbili kwenda tatu, kuna mahali ulikuwa kwenye kwa ajili ya maisha yako. Ushakwenda kwa mganga mara mwisho lini?
Sikumbuki.
Mwezi gani?
Sikumbuki.
Mwezi uliopita.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Mwezi wa 11. Ndio maana nasema wiki mbili kwenda tatu ndio tumetoka mwezi wa 11. Ulipoenda kuna vitu naona nataka kugeuka, kwa sababu naona taarifa ya dada. Dada, dada, dada. Lakini wakati naona hiyo taarifa, naona katika ulimwengu wa kiroho kuna jambo la mashambulizi nataka kuanza kati ya ndugu na ndugu. Wewe bwana alikwambia nini?
Wapi?
Kwa mganga. Sio kwamba dawa nikusaidie. Kwa nani yuko nyuma ya shida yako?
Kumbuka ndugu yupo, lakini aliniambia mimi nimesahau.
Sababu kuna vita ya ndugu. Hiyo vita ndio imeharibu maisha yako. Kai kwenye ndoa, uishi maendeleo, hakuna kinachoenda. Lakini napoongea dakika hii, Yesu anakuokoa. Chukua mikono miwili, weka mgongoni. Weka hivi hapa, hapa, hapa. Pandisha juu kidogo. Kuna vitu umewekewa pale. Hizo vitu inaanza kuvuta usiku. Kuna maumivu ya mgongo inaanza saa ngapi?
Ndio. Wakati wa kulala.
Wakati wa kulala. Sasa kuna vitu wamekuwekea kwenye mgongo.
God. Yes.
Hizo vitu wameweka kwenye mgongo ndio inasababisha maisha yako kuteseka.
Suma
Jinsi ninavyoongea na viondoa kwa jina la Yesu.